Sekunde moja bado ni nyingi, yani ni pap pap kimefika mbele yake. Akili ya mwanadamu haiwezi kukubali haraka haraka, na hasa ukiamini aliyefanya haya ni mwanadamu mwenzio. Sisi leo atokee mtu aisome Qur'ani aseme jamani, mimi nina siri ya Qur'ani hapa, aya fulani, alafu aitumie Qur'ani. Baada ya Qur'ani tuone aseme hivi, jamani, mimi ile gari ile pale ile nataka nitumie maajabu ya Qur'ani, nina kodi fulani niko nazo, nasoma hapa Qur'ani ili ile gari ianze kucheza cheza hivi yenyewe, ifanye hivi te te te. Tuko hapa nakamata Qur'an, alafu huyu mtu aanze kweli bismillahir rahmanir rahim kadha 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 kadha, alafu muda huo tunaona ile gari iko tu ke ke ke. Ndugu zanguni, tutajigawa hapa watu katika sehemu hizi mbili. Sehemu itasema huyu ni mchawi, huyu shekhe ni sahiru, haiwezekani asome hapa eti gari pale icheze, haiwezekani. Atakuwa ni mchawi, ana vitu vyake vingine vya kichawi. Wengine watasema lakini atakuwa na siri huyu ya Qur'an. Wachache watakaoamini kama Qur'ani inaweza kuitikisa ile gari. Unaona, tumefikia hatua ni Waislamu sisi, lakini tuko tayari kutukuza uchawi, kwamba uchawi unaweza kufanya maajabu, Qur'ani haiwezi kufanya maajabu. Tumefikia hapo. Nikwambieni, hii faida tuikafanyie kazi. Dawa ya kuwasaidia watu matatizo yao tuifanye sana, kwa sababu ndio dawa ambayo inalinda imani za watu. Vinginevyo watu wetu hawa tunaowaita katika ibadati mbalimbali watafika sehemu watajikuta wanapoteza imani zao kwa sababu ya matatizo waliokuwa nayo. Mwisho nikae chini, chukua hii. Katika maombi unayoomba, nataka ufahamu hivi, ujue kwamba kuna matatizo yanahitaji uyashtaki kwa Allah, sio kuomba. Kuna matatizo ili Mungu akujibu unatakiwa umshtakie Allah, sio muombe. Ushtaki. Kushtaki na kuomba ni vitu viwili tofauti. Kwa bahati mbaya kabisa sisi mahala pa kushtaki tunaomba, pa kuomba tunashtaki. Hebu angalia matokeo ya majibu. Someni Suratul Anbiya aya nambari 83. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa habari za mashtaka ya Ayub. Anasema wa Ayuba idh nada rabbahu anni massaniya dhurru wa anta arhamu arrahimin. Anasema wa Ayuba idh nada rabbahu anni massaniya dhurru wa anta arhamur rahimin. Hii ilikuwa sio dua, ni mashtaka, kwamba Ayub alikuwa anamshtakia Allah kwamba ewe Allah, anni massaniya dhurru wa anta arhamur rahimin, mimi tayari nimepata masu, nina masu ya shaitan, masu ya sihri, iwe ni kulia, juzia, al-arid au daim, ana masu huyu bwana. Ayub anamshtakia Allah. Sikiliza, baada ya mashtaka ya Ayub, Mungu alisema nini? Hii hapo mbele utakuta maelezo ya Allah. Akasemaje? Akasema fastajabna lahu, naona fakashafna ma bihi min dhurrihi. Baada ya kushtaki Ayub, Allah anasema fastajabna lahu, tukamjibu kwa kuwa alishtaki. Sehemu nyingine Suratu Sad aya nambari 41 akashtaki tena, wadhkur abidana Ayuba idh nada rabbahu anni massani shaitan binusubin wa adhab. Bado hapa pia Ayubu haombi, anashtaki kwa Allah, Mungu, nina masu ya shaitani ambaye amenifanya kuwa na mtihani mzito. Anashtaki, haombi. Na ukishtaki maana yake Allah umempa daraja, kwa sababu miongoni mwa majina ya Allah anaitwa Al-Hakimu. Maana yake umempelekea mashtaka yako, kwa kuwa Allah ni hakimu, hakimu ambayo anahitaji aoneshe kwamba yeye ni al-adlu, ni mwadilifu.
Anaisoma kesi ya Ayubu. Allah anampata Ayubu hana makosa, Ayubu amedhulumiwa na sheitani, Ayubu ameteswa na sheitani. Allah anatoa judgment kwamba Ayubu yuko huru. Sasa itakuwaje? Anamwambia urkud birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Hii ni judgment ya Allah, anamtoa Ayubu kwenye matatizo ya shetani kwamba hana kosa, hana hatia, yuko huru. Allah anairejesha afya ya Ayubu, arudi kuwa salama. Sasa sehemu nyingine unatakiwa umshtakie Mungu na umuombe hapo hapo. Natakiwa ujue wapi unashtaki, wapi unaomba. Sehemu zingine changanya mashtaka na maombi. Surat ukienda kwenye Qamar aya nambari 10 mpaka 12, fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir. Nabiullah Nuh alayhi salam sasa anaomba hapa, imekuja fadaa rabbahu, kule idh nada, nada ni kumwita tu Allah kumshtakia, hakusema idh daa rabbahu. Hapa anasema sasa fadaa rabbahu anni masani anni maghlubun fantasir. Sasa aliposema hivyo, maana yake anni maghlubu, haya ni mashtaka, si ndio eh? Anamshtakia Allah, anni maghlubu, nimetenzwa nguvu, sina uwezo tena, nilipofika ni pabaya Allah. Kisha fantasir ni dua. Nabii Nuh amechanganya mashtaka na maombi, fantasir ya Rab. Aliposema hivyo pale pale aya nambari 11 akasemaje? Fafatahna abwaba samai bima'in munhamir wafajjarna al-ardha uyuna faltaqa al-ma'u ala amri qad qudira. Kwa hivyo tujifunze kitu, tujue namna ya kuomba. Lakini Ayubu tumeona kule, Nabii Nuhu anajibiwa na Mungu kwa maneno mafupi mno, fadaa rabbahu anni maghlubu fantasir. Maneno mafupi mno. Ni huyu huyu Nuhu tumemuona aliomba dua ndefu kule, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina tayyara innaka intadharuhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Anaomba dua ndefu yote hii, Mungu hakumsikia, hakumjibu, kwa maana hakumjibu wakati huo. Dua hii kaomba ndefu, Mungu hakuijibu wakati huo, na dua ilikuwa ndefu zaidi. Hapa kuna somo lingine. Kuna watu wamezoea kwamba dua ikisoma masaa matatu ndo bonge la dua. Hapa anawekwa mtu anaambiwa kaa chini hapo, utasomewa Yasini 300. Unajiuliza wewe, hii namba 300 umeitoa wapi? Unamsomea mtu Yasini 300, umeshajua uzito wake yeye ni uzito wa Yasini 300? Hata vidonge tu daktari akuambia tumia viwili kutwa mara moja, jitie wazimu, kunywa 7. Maana yake una overdose. Kuna watu wengine wana overdosewa kwenye dua. Mtu ana matatizo ambao uzito wa matatizo yake ni mdogo, anapewa mzigo wa Yasini 300. Pengine hali inazidi kuwa mbaya. Dua kubwa ndugu zangu, wala sio kusoma masaa matatu Yasini 3000. Dua kubwa, ukubwa wa dua ni kujua siri ya kodi za Allah, mifumo namna gani uweze kuomba ili Allah apate kukupa matokeo mazuri. Na ndio maana hii aya anni maghlubu fantasir, nikupeni kodi yake hapa. Hapa kuna kodi, na kodi hii ndio ilipelekea mpaka ajibiwe kwa haraka. Kodi ya hii aya ukiangalia, anni maghlubu fantasir, ni aya fupi, lakini imebeba herufi tatu pekee, ambazo hizi herufi kitaalamu zinaitwa hurufu malbuba. Ni herufi pekee ambazo zina nguvu ya Allah, na zikitumika endapo zitakutana mahala zinaweza kufungua matukio ya ajabu. Herufi ya kwanza ni mimu, anni ma maghlubu, twende pamoja hapo, mimu. Kisha kwenye maghlubu baada ya lam kuna lubu, kuna wau, maghlubu.
Harufu ya wau ishike hivyo, kodi namba 2. Namba 3 ni nuni. Akasema fantasir, kuna harufu ya nuni. Hizi harufi kitaalamu, ukija nje ya nahau, nje ya sarfa, nje ya balagha, kuna fani ya Qur'ani. Ndio maana Allah akasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifau wa rahmatun lilmu'minin. Fani ya Qur'ani kwenye shifa ni fani nyingine kabisa, wala sio kila shekhe anaweza kuitumia. Ni fani ambayo watu wakae chini waisome. Sasa basi, katika aya hii hizi harufi tatu zinakuwaje? Siri yake ni hii. Ukisikia harufu almalbuba, kuna harufu almasrura, kuna harufu almalfudha. Malfudha hii sio malfudha ya nahau. Nahau mnajua mashehe, kuna malhudha na kuna malfudha. Huenda ukasikia ukasema hii si nahau, hii malhudha na malfudha. Hapa tumeshahama kwenye mfumo tena wa rahma huko. Kwenye nahau tupo kwenye mifumo ya shifa. Hurufu almalfudha ni zile herufi ambazo ukiisoma, ukaiandika, ukiitamkisha inatamkika katika herufi tatu. Mfano, ukisema herufi kama kaf, kaf ni herufi moja, lakini ukiandika ili utamkishe utasema kafu. Itakuwa herufi ngapi? Kaf, alif na fe. Kafu. Hizi harufi tatu, jimu, sinu, shinu, zinakuwa ziko ngapi? Tatu. Lakini hizi harufi ili ziitwe malfudha, wakasema wataalamu, utaiona harufi hiyo inakuwa yakunu fi awalihi laisa kamithli akhirihi. Utaiona harufi hiyo ukiitamkisha kama vile ukasema shinu, utakuta kuna shini, ye na nun. Utakuta inavyoanza mwanzo shi, sivyo itakavyomaliza mwisho. Sawa eh? Shinu, jimu, imeanza na ji inaishia na mimu. Hizi harufi tatu zinaitwa ni hurufu al-malfudha. Shinu, jimu, yote herufi ukiona hivi na ina kazi maalum. Ukija kwenye harufi nyingine ambayo tunaita masurura, ni harufi ambazo zinaishia harufu mbili tu ukizitamkisha, ukiziandika. Na utakuta kuna ha, kaf, ha, ya. Hawezi kusoma kaf, ha, u, ya, u, ain, sad. Utasoma kaf, ha, ya. Na harufi ngapi zinakuwa? Mbili tu, utaandika ya. Lakini sasa hurufu malbuba zinakuwa harufi tatu, lakini utofauti ni kwamba yakunu fi awalihi mithlu akhirihi. Unaiona inavyoanza mwanzo ndivyo inavyomaliza mwisho ukiandika. Ndio utapata harufi tatu peke yake, ni mimu. Ukiandika mimu utaona kuna mi ya kwanza, alafu kuna ye na kuna mimu mwisho tena. Sawa eh? Mimu. Kuna wau, ukiandika utapata wa, alif katikati, wau tena mwisho. Kuna nunu, ukiandika utapata nun mwanzoni, katikati kuna wau, mwisho kuna nun tena. Hizi harufi ambazo inavyoanza mwanzo ndivyo inavyomaliza mwisho ni hurufu malbuba ambazo zimebeba kodi ya maajabu ya nguvu ya uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kipande hichi cha aya ndio anasema Nabii Nuh kwamba rabbi anni maghlubu fantasir. Ametumia herufi zote tatu malbuba, mimu, wau, nuni. Allah pale pale ile kodi ikafungua, akasema fafatahna abiwaba samai bima'in munhamir. Hapo hapo fa'u ni harfu alfaijai, ikafungua muda huo huo, kwa sababu kodi ilikuwa imetimiza vigezo na masharti. Tuseme la ilaha illallah. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi naomba sana kwamba hii elimu, wazee wetu hawa mashaka zetu wanaondoka kwenye hizi elimu, tunakaa tunapiga kelele tu, elimu hizi hazifai. Zipo Qur'an hii Allah ina mengi. Ndugu zangu waongeaji ni wengi na siwezi kumaliza muda wa watu nikaongea muda wote, lakini nataka nikwambieni kwamba Qur'ani tuifanyieni kazi. Tuna shida kubwa sana sana kabisa, na ndiyo maana mkaona mpaka Mwenyezi Mungu akatupa taarifa ya mashtaka ya mtume aliyoshtakia umma huu kwa Allah, akasema katika maeneo muhimu sana. Na nadhani jamani, kutokana na muda wa adhana na mazingira yalivyo, dawa yangu nimefikisha. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na dawa zingine ziendelee, tuweze kupata faida na raha inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.